Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani tukiwa katika Surat Dukhan aya ya 51, na tukitarajia insha Allahu Ta'ala tutamaliza sura kama hii kwa leo. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin kadhalika wazawwajnahum bihurin 'in. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza siku ya kiyama itakaposimama, na kiyama kitakaposimama, basi hakuna mtu atakayeweza kutarajia kwa yule wa karibu wake kumsaidia isipokuwa iwe ni rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea hali ya wale walomkufuru watakavyoadhibika katika moto wa Jahannam. Na leo hii katika aya tuliyoko nazo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hali nzuri itakayokuwa kwa wale walomcha Mola Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yao, namna watakavyoneemeshwa katika pepo, hali watakazokuwa nazo za kupendeza, za uzuri. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia, innal muttaqina fi maqamin amin, hakika ya wale waliomuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala watakuwa kwenye majumba yenye amani. Majumba mengine huwa ni mazuri, lakini yakakosa mahali, mahali penyewe pakawa hapana amani. Bila shaka na nyumba kama ile huwa haina tamu. Hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala akaeleza sifa muhimu sana ya kuwa hawa watakuwa na majumba yaliokuwa mazuri, na vile vile majumba kama hayo yatakuwa katika environment yenye amani, fi maqamin amin, ambapo tutaona katika aya zilizopita Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea hali ya wale ambao kwamba watakuwa wameingia motoni, watakuwa wao wana hamim, sio amin, ni moto moto kwao, kwa choma zinywaji watakazopatiwa na maisha watakayokuwa nayo katika moto wa Jahannam. Lakini wacha Mungu kweli wao wamejikaza katika maisha yao. Dunia ina anasa, ina mavutio, ina ladha, lakini wakajua kufurahika na dunia kwa sura anayotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wakamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwabudu. Kwani tukiwa katika ulimwengu hatujakatazwa kufurahi, kustarehe, kuwa na maisha mazuri, lakini kwa nidhamu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaka. Kuna watu watakuwa katika ulimwengu fi dunya hasana, na vile vile akhira watakuwa kwenye hasana. Na kuna watu katika dunia watabanika, walikataa kuingia kwenye haramu, wakaishi maisha ya dhiki, lakini peponi siku ya kiyama watakwenda kuishi maisha mazuri. Na kuna watu katika ulimwengu wataishi katika maisha mazuri, lakini akhira hawana chao, watakwenda kuishi kwenye maisha magumu kwa sababu ya matendo yao.
Na kuna watu wataishi kwenye maisha magumu ya dunia na maisha magumu ya akhira. Walikataa katika dunia kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mbali ya kuwa maisha yao pia hayakufunguka. Hizi ni sampuli za watu, ima uishi vizuri dunia na akhira, na hiyo ni nzuri, au uishi kwenye dhiki dunia lakini upate uzuri akhira, hiyo pia ni uzuri. Na kuna yule atakayeishi katika dunia kwa uzuri lakini akhira aende jahannam, akose mazuri, huyo amekhasirika. Na kuna wanne ambaye kwamba katika dunia ameishi vibaya kwa dhiki na akhira asubiriwa na moto, kuna dhiki nyingine, huyu hali yake ni mbaya. Kwa hiyo hawa wacha Mungu, Mola Subhanahu wa Ta'ala akifahamisha ya kuwa watakuwa katika maqamin amin, majumba ambayo kwamba yamekaa kwenye environment yenye amani, environment mzuri. Tena isitoshe itakuwa pia imepambika, fi jannatin wa uyun, watakuwa kwenye mabustani, nyumba nje kumepambika, kuna miti imekaa yapendeza, ya matunda, ya maua, kama vile tulivyoelezewa katika aya nyingine. Tena wa uyun, sio tu mabustani peke yake ya miti, na vile vile kuna chemchemu za maji, huku kuna mito, huku maji yapita. Ni neema, kwa sababu miti ikiwa imekaa pamoja na maji, mandhari yake yanakuwa mazuri sana. Na nyumba tena ukaiweka katikati ya miti, kisha kuwe kuna na maji yapita, mahali kama pale huwa panavutia. Utakuta watu namna gani watoa mapesa, wataka nyumba iliyoko karibu na bahari. Bahari utakuta ndio maardhi ya ghali, wanavyoita ma beach plot. Ajenga nyumba, aweka miti na mbele yake kuwe kuna maji, huwa amepata mandhari mazuri ya furahisha. Basi na Mola Subhanahu wa Ta'ala atutajia hayo ya peponi yatakuwa ni bora na ni mazuri kushinda hayo. Huyu anaishi kwenye beach plot, kweli amepata mandhari mazuri, lakini amekosa maqamin amin, wasiwasi. Huku ameweka askari, huku ameweka waya za spaki, huku ameweka mbwa, huku akisikia sauti ndogo yatatizika. Kweli amepata baadhi ya mambo mazuri, lakini amekosa lile la amin, ambapo peponi Mola Subhanahu wa Ta'ala yote hayo yamewekwa, majumba yalokaa mahali peaceful, security mzuri, bali hakuna kamwe kuwa kuna mwizi kule au kuna janki au kuna mkora. Ni mahali pameandaliwa, hakuna wakora, ni wazuri tu, pana amani iliyokuwa kamili. Mbali na mandhari haya aliyoyaeleza Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutaona mpaka sasa tumetajiwa sifa nne. Ya kwanza majumba, ya pili amani pale mahali, ya tatu ni mabustani, miti yamekaa mandhari mazuri. Vile vile ya nne ni uyun, mito ambayo kwamba imependezesha pale mahali. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituelezea sasa yule mtu mwenyewe atakayekuwa peponi, yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin, na wao watakuwa na mavazi mazuri. Hivi sasa ulimwenguni hakuna kitambara cha ghali kama kitambara cha harir. Kitambara cha harir ndio kitambara ghali, na katika sheria mwanamume haruhusiwi kuvaa harir, lakini peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amepanga nguo kama hiyo itakayovaliwa na watu. Yalbasuna, watavaa watu hao wa peponi wenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, min sundusin, kutokamana na nguo ya kitambara cha hariri kiliokuwa laini. Sundus ni kitambara cha hariri cha laini ambacho kwamba chapendeza, weza ukasema ni nguo za sama.
Wakati wa joto joto watu huvaa nguo nyembamba laini laini. Sasa hiyo ndio ni sundus. Kisha wa istabraqin, na watavaa vile vile nguo za hariri zilokuwa nzito ambazo kwamba zinachukuana na mahali pa baridi. Sio kuwa peponi kutakuwa na msimu wa joto na msimu wa baridi, la. Peponi vaa nguo nzito utakayo, hakuna joto utakalolisikia. Vaa nguo nyembamba utakayo, hakuna baridi utakayoisikia. Ni mahali ambapo kwamba pakiajabu pamekaa kwa nidhamu yake, ambapo tofauti lau mtu pia hapa katika ulimwengu atapata nyumba ameweka security yake ya kununua, maanake security za huku za kununua, mbwa umlishe, askari umlipe, waya ulipe spaki. Akaweza kuweka maji, akaweka mabustani ya miti akapendeza. Lakini wakati wa baridi lazima atatafuta manguo ya kisawasawa, wakati wa joto atayavua, atatafuta nguo nyingine. Lakini peponi kutakuwa na nguo nyembamba, kutakuwa na nguo nzito, lakini haimaanishi kuna joto na baridi. Ni mwenyewe wataka kupendeza kwa nguo nyembamba utapendeza, wataka kupendeza na nguo nene utapendeza, kwa namna utakayo. Mola Subhanahu wa Ta'ala amefungua katika pepo. Ulama wengine wakituambia ya kuwa sundus ni nguo zote za kihariri, ziwe ni nyembamba ziwe ni nene, na istabraq itakuwa ni zenye kung'ara za metameta, wewe wapita wapendeza. Tena mutakabilin, hawa watu watakuwa wamekaa kwa sura ya kukabiliana, huyu yuamwangalia mwenzake, yani wametengeneza makochi kama katika Suratul Waqi'a, kutakuwa kumetengenezwa makochi yamewekwa pale mbele, kisha hawa wamekaa upande huu na wale wamekaa upande ule, wakiangaliana wakizungumza huku wakifurahika katika pepo. Mutakabilin, kwa sababu mtu aweza kupata yote haya, akapata nyumba mahali penye amani, akapata bustani, akapata maji, akapata nguo nzuri, lakini amekaa peke yake, hana wa kuzungumza naye, hatokuwa na furaha. Hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha ukamilifu wa furaha. Yote hayo pia utakuwa na watu umekaa mumeangaliana, mukizungumza, mukifurahika katika pepo. Yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin. Kadhalika tena isitoshe bado kuna na mengine, wazawajnahum bihurin ain, na vile vile tutawaozesha kuwapatia wanawake wanaoitwa mahurun ain. Wanawake hawa wa peponi waliokuwa wazuri, waliokuwa wamepambika, maumbile yao yalivyokaa, rangi zao zilivyokaa, nguo zao wanazovaa, ngozi zao, mwili wao, kila kitu chao ni kamal, ni uzuri kabisa, yule mtu yuwafurahika. Lakini ulama wametuambia uzuri wote ule watakaokuwa nao mahurun ain, basi hawa wanawake wa duniani watakaoingia peponi, Mwenyezi Mungu atawapatia uzuri kushinda wa hao mahurun ain. Namna walivyosifiwa mahurun ain, basi hawatowafikia hawa walioko katika ulimwengu walioweza kufanya amali njema wakaenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na wao wakapata pepo. Hawa watakuwa ni wazuri kushinda hao mahurun ain walioko huko. Na ulama watuambia ya kuwa kwa nini yasiwe namna hiyo, wakati hawa waliokuwa ulimwenguni wanadamu wamejikalifisha, wamefanya ibada, wamewacha shahawat na wakaenda na peponi. Ama wale ni automatic wametengenezwa tu kwenda peponi moja kwa moja. Kwa hiyo hawa kwa vile walifanya ibada, basi watakuwa na uzuri zaidi kushinda wale watakaokuwa ni mahurin ain. Na hapa ulama wanatueleza ya kuwa hapa tutaona Mwenyezi Mungu yuwataja sifa tofauti tofauti.
Kuna sifa za madia, kuna nyumba, kuna bustani, kuna mto, kuna maji, kuna nguo, na vile vile kuna sifa za maanawia. Umekaa na mwenzako wazungumza, kule kuzungumza na kuona mwenzako ni furaha. Mandhara iliyoko kule kuyaona, ile furaha ya ndani inaitwa maanawia. Yote mawili haya yatapatikaniwa. Na utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza ukamilifu wa pepo baada ya nyumba, baada ya amani, baada ya bustani, baada ya maji, baada ya mavazi, baada ya kuwa na marafiki wako ambao kwamba utakuwa umekaa mwazungumza, vile vile utakuwa na wanawake ndani ya pepo. Sio mkaa na marafiki mpaka wachoka kukaa nao, baadaye watana nao, wenda zako na wewe ukakae na mke wako uliokuwa naye katika ulimwengu kwa uzuri, na wengine hapo, na hakutakuwa na wivu. Manake wanawake wengine wakija kusikia mahurun ain hutetemeka, huona basi na huko kutakuwaje? La, kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaza'na ma fi qulubihim min ghil, hakuna mtu kumchukia mwenzake, hakuna mtu kuwa na wivu na mwenzake, hakuna mtu kuwa na uhasidi na mwenzake. Kila mtu amevuliwa, ametolewa lile nyongo linalokuwa katika moyo. Watu wataishi kwa kila kheri. Kwa hiyo mwanamke wa duniani atakuwa kama queen pale peponi, na wale wengine watakuwa wako chini yake bila ya kusikia lolote ndani ya roho. Kwa hiyo hiyo ni neema watakayokuwa nayo siku ya Kiyama. Katika aya nyingine katika Suratul Rahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu wa mahurin ain akituambia kaannahunna liyaqutu wal marjan, vitakuwa vijimaua maua namna hii vapendeza katika pepo. Mola Subhanahu wa Ta'ala akitutajia sifa za peponi atuambia yad'una fiha bikulli fakihatin aminin, watakuwa wakiitisha katika pepo kila sampuli ya matunda, kila sampuli ya matunda. Kutakuwa na kula. Kwa hiyo kuna nyumba, kuna bustani, kuna maji, mito, kuna nguo, kuna watu wa kuzungumza nao, kuna wake, na vile vile kutakuwa na matunda yamewekwa utakayo wewe waitisha, wataka tunda hili, wataka tunda lile. Hakuna tunda litakalokosekana katika peponi. Hakuna season ya kuwa sasa season hii imeisha mpaka usubiri, hakuna. Ni kun fayakun kule, kile unachokitaka pale pale kinakuwa. Nidhamu za kiulimwengu zote zitakundwa kundwa ziondolewe. Kule kutakuwa na nidhamu mpya ya peponi. Jambo lolote unalolitaka hakuna taabu ya kulipata. Kila jambo unalolitaka hakuna taabu ya kulipata. Wataka hili lawa, wataka lile lawa, wataka hivi lawa, wataka yale yanapatikaniwa. Kila jambo. Hakuna watu kuwa wagonjwa, hakuna watu kuwa na dhiki, hakuna mtu kufanyika hivi. Yote mambo yatakuwa yamekaa sawasawa katika ukamilifu, yakiwemo matunda. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia yad'una fiha bikulli fakihatin aminin. Maana ya aminin, ulama hapa watuambia maana yake ni matunda yasokatika, yasotarajiwa kuwa yataisha. Maanake mara nyingine utakuta katika majumuiko kukiletwa matunda, kila mtu hutoa jito lake, ona kama yataisha yale, sije nikakosa. Basi utakuta vile wanavyotapilia. Peponi ni aminin, matunda yako mengi kila aina, na matunda yenyewe hayakatiki, wakati wowote utapata kwa kadri unayoitaka. Mwenyezi Mungu atujalie insha Allah Taala ni watu wacha Mungu wa kuingia peponi, na hizi ndio sifa alizozitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo. Mwisho akatuambia la yadhuquna fiha, la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula wa waqahum adhab aljahim. Hawa hawataonda ndani ya pepo mauti isipokuwa ni yale yale mauti ya duniani walioyaonja mara moja yakamalizika. Tena na Mwenyezi Mungu watu kama hawa atawahifadhi na kuwalinda na moto na adhabu ya jahim, ya moto. Hawa wakiingia peponi ndo wameingia, hakuna baadaye kuwa nitakuwa mzee. Hakuna tena uzee, ni ubarobaro na ni usichana utakaodumu milele na milele. Hakuna nyele nyeupe ukatafute rangi, hakuna ngozi yaanza kudhoofika utafute dawa, hakuna magoti kuuma siwezi kutembea nende kwa daktari, hakuna kiuno siwezi kuinuka. Yote hayo yatakundwa kundwa, ni ya duniani. Akhira nidhamu yake ni nyingine, yakiwemo mauti yataondolewa. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema itasawirishwa mauti kama kijikondoo, kitaletwa kitindwe, watu wataambiwa haya ndio mauti yanaondolewa sasa. Ndio itakuwa sasa hakuna tena suala la mtu kufariki, ni maisha yatakayokuwa ni khalidina fiha abada, miaka milioni 1, miaka milioni 2, miaka milioni 5, hakuna mwisho. Ikiwa maisha ya duniani mtu utamwona ana sukari, ana presha, yule ana moyo, huyu ana figo, ukienda kumfata ukimwambia sasa twaona afadhali wewe uende zako akhira, hataki. Dhiki, shida, lakini hataki kufa, bado ataka kuishi. Je, peponi katika neema na starehe hakuna tena mwisho wake, ni mtu ataishi katika afya na uzuri wa mwili wake miaka na miaka. Na vile vile atakayeingia peponi ndo hatoki, ndo wawaqahum adhab aljahim. Ukisha kuingia peponi hakuna tena kutolewa kwenda motoni. Yule atakayeingia motoni baada ya kusafishwa atatolewa kwenda peponi, lakini wa peponi akiingia ndo ameingia moja kwa moja. Na Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wa kuingia peponi bila ya kuona moto insha Allahu taala. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikituambia baada ya huyo kondoo ambaye kwamba atakuwa ni mzuri atawekwa baina ya pepo na moto, kisha achinjwe kuonesha kuwa mauti sasa hakuna tena. Wataambiwa ya ahlal janna khuludun fala maut, enyi watu mulioko peponi sasa mutakuwa milele, hakuna tena kufariki. Wa ya ahlan nar khuludun fala maut, na nyinyi enyi watu mulioko motoni ni watu wa milele huko, hakuna tena kufariki. Hapo itakuwa sasa wale waliokuwa motoni kwenda peponi pia wameshatolewa, wameshapelekwa katika pepo yao. Sasa ni wa motoni kudumu au ni wa peponi kudumu? Hapo ndio kutanadiwa. Hadithi nyingine yatuambia yuqalu li ahli aljanna, wataambiwa watu wa peponi, inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada, hakika yenu nyinyi mutakaa na afya katika pepo, wala hamutakuwa na magonjwa milele na milele. Wa inna lakum an ta'ishu fala tamutu abada, na nyinyi mutakuwa hapo peponi katika maisha wala hakuna tena kufariki. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada, na nyinyi mutakuwa hapo peponi katika neema, hakuna wakati mutakaopata ubaya na kusikia dhiki ndani yake. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada, na hakika yenu nyinyi mutakuwa ndani ya pepo ni mabarobaro, wala hakuna kuwa wazee milele na milele ndani ya pepo. Hiyo ndio ni hali watu wakishakufanya bidii katika dunia yao, hayo ndiyo mavuno watakayoyapata katika akhira yao. Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allahu Taala. Hadithi nyingine tuambiwa, je, watu wa peponi watakuwa wakilala? Hadithi iliyopokelewa na At-Tabarani na Jabir radhiyallahu anhu asema, suila Nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam, ayanamu ahlul janna, watu wa peponi watakuwa wakilala? Ikifika magharibi kuna makafyu na manini, usingizi huja utake usitake. La, hakuna chakafyu, hakuna kulala ndani ya pepo, wala hakuna kuumwa na kichwa kuwa sikulala, bali huo usingizi wenyewe utauliwa, hakuna kitu chaitwa usingizi. Watu waishi namna hii bila ya machofu, bila ya lolote. Faqala sallallahu alayhi wasallam, an-naumu akhul maut, usingizi ni ndugu yake kifo.
Madamu kifo ankufa na ndugu yake pia ameenda, naye ni usingizi, hayupo. Wa ahlul jannati la yanamun, na watu wa peponi hawalali. Ikiwa wapenda kukesha, kesha kwa ibada hapa, uende kukesha kwa starehe ndani ya pepo. Lakini ikiwa hapa utakesha kupoteza wakati kwa upuzi, kwa maasiya, basi utaenda kukesha motoni na kuchomeka siku ya Kiyama. Yatakikaniwa tujue twapeleka vipi maisha yetu ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu akituhitimishia sura kama hii akituambia fadlan min rabbikum, min rabbika, fadlan min rabbika, hii ni fadla kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu halazimiki kukufanyia lolote, bali hizo ibada ulizozifanya hazilekei kamwe kulipa yoyote haya ambayo kwamba aliyotajwa, lakini Mwenyezi Mungu atakupatia kwa kuwa ni fadhila kwake yeye. Dhalika huwa alfawzu alazim, hayo ndiyo kuna lisaada, kufaulu kulokuwa kukubwa kabisa. Hakuna kufaulu kukubwa kama mtu apite salama katika dunia, awe yeye ni mcha Mungu na siku ya Kiyama awe ataingia peponi. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa tumehitimisha sura kama hii, Surat Dukhan, kwa maneno makubwa kama haya ya bishara ya pepo, insha Allah Ta'ala Mwenyezi Mungu hata tunyima pepo. Na kwa kuhitimisha kwa hii aya ya fadlan min rabbika, basi Mwenyezi Mungu tupe fadhila yako. Sisi ni wakosa, sisi ni wenye kufanya maasi, sisi ni wenye kughafilika, sisi ni wenye kufanya kila ambalo kwamba ni jongo, lakini ukamilifu uko na wewe, na wewe ndo mwenye kutupatia na mwenye kutusamehe. Basi Mwenyezi Mungu usitukoseshe hiyo fadhila iliyokuwa kwako, na huko kuna lisaada kukubwa kufaulu insha Allahu Taala. Kwa leo kuwa ni tarehe 16 na kesho ni 17 ambapo kwamba itakuwa ni Badr. Mwenyezi Mungu nusra aliyowapatia Badri atatupatia na sisi insha Allahu Taala. Atuondolee kila balaa na dhiki. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awapatie afya. Balaa iliyoendelea hii ya corona Mwenyezi Mungu atuondolee kwa haraka. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awafarijie. Kila mwenye jambo lake twamwomba Mwenyezi Mungu amkidhie insha Allahu Taala. Wal afu minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.